Bile boba mtaalamu fundi manyumba. Mateso yanapatikana watu wakiwa wako mitaa gani sasa? This is the Bile Boba. Tompo. I'm gonna kill all people right now. Tunaachia video kubwa ambayo hakuna msanii yoyote ataweza. Diamond mwenyewe amekubali kwamba bwana muziki ni mkubwa huu. Cheers man nigga. Some people try to blame me. Kiingereza ni kingi nacho nimejaza na lugha nyingi nami. Mimi ni mtu wa lugha nyingi. Mwingereza. Kuhusu Shilole watu wanahisi kama Baba Levo ana chuki na Shilole. Sina chuki hata moja na Shishi Trump, Shishi Baby. Ni maisha tu yameamua kujibadilika. Maisha yakiamua kubadilika naye anakuwa na utata. Hamuelewi? Happiness. Kuna mtu ameniambia mbona sunglass usiku? Hizo sunglass na mmepata mazoea mabaya. Hii inaitwa blank slate, blank set, blank slate. Unaijua hii? Hii inabadilika. Ni kama makoti ya Rayvanny, kwenye jua yanatengeneza baridi, kwenye baridi yanatengeneza joto. Watu waache kuleta maneno maneno jamani. To enjoy. This is life, to enjoy. Kila mtu aishi maisha yake, tuna enjoy. Mashabiki wana enjoy na kila kitu. Hakuna cha chuki, hakuna nini. Baba Levo ni mpambe wa Diamond. Sawa. Sasa hiyo ina ubaya gani? Kuna ubaya gani kuwa mpambe wa Big Platinum? Niko pale mpambe sugu, Chawa Pro Max. Call me Tompo. Yes man nigga. Kinywele nacho hichi kile kinywele kiwa kinawakaraisha jamani. Kwani kile call me Tompo. Hivi nishakunywa bia. Mtanijua leo. Diamond Platnumz is the best. Sidanganyani ndugu yangu. Oh, Baba Levo. Afu Mwijaku anaongea, anaita waandishi wa habari, anaongea vitu eti oh, Baba Levo kajimaliza kwenda siku kwa Diamond Platnumz na kila kitu. Yeye ni competitor. Mimi ni competitor wa Diamond. Mimi ndo niwe competitor wa Diamond. Una akili kweli Mwijaku wewe? Mpumbavu. Diamond ni mlima. Mlima huwezi kupambana nao. Komesha mlima ni kuupanda. Kilimanjaro iko pale pale, unaupanda, unakaa pale juu na wewe unasalimia umma. Ukishamaliza unashuka, unaacha mlima uko pale pale. Umerogwa. Hem, Mwijaku acha kunishauri ndugu yangu bwana, mimi nina matatizo yangu. Sitoki kwa Diamond mpaka nifukuzwe. Umerogwa. Ututunywele Rayvanny kaja kusema wewe ni Sho Madjozi copyright. Sasa hiyo ina ubaya gani kufanana na Msauzi? Niko copy na Msauzi. Mtoto wa K-Town mpaka Sauzi, niko vizuri, ni mpumbavu. Kuna mwingine amesema eti Baba Levo ana bifu na Msechu. Msechu nampa show kila siku, mpumbavu. Nimemwajiri sasa hivi Msechu anaimba nyumbani kwangu kwenye birthday. Watoto wanasherehekea. Tumbo kubwa, ana perform. Kwa kweli watoto wangu wanaipenda sana performance ya Msechu. Happy. I'm happy for that. I'm a Tom Paul from K-Town.
Tunachia video ya mamilioni ya hela jamani. Tutakuwa kwenye video yangu, inabidi kila muda mtu aweke pause. Tunahesabu dancers wamevaaje, kila dancers shilingi ngapi, nguo alizovaa. Tunaangalia bodi wako wangapi, kila bodi shilingi ngapi, nguo alizovaa. Tupige hesabu kwa pamoja, maana watu wanasema oh, Baba Levo ameongeza sifuri. Hamna sifuri itakayoongezeka kwenye video yangu. Ni dola 10,500, milioni 24. Ningezitoa wapi kama singekuwa karibu na Big Platinum? Merogwa. Niko pale kwa Diamond mpaka nifukuzwe. Nikifukuzwa nitatafuta chaka, nitafanya. Ushafukuzwa naye Baba Levo uende. That is. Mtu asiniambie kuhusu Shilole. Shilole ni she's my sister. Still tutasimama kama ndugu. Lakini mambo yale ya kutumwa kama nguruwe poli hapana kwa kweli. Sasa hivi ataenda mwenyewe. Baba Levo leta huku, leta viatu. Sasa hivi shishi inabidi ufanye mazoezi kidogo kwenye mambo ya kwenda kwenda kuchukua vitu. Maisha gani? Sasa hivi inabidi nifungue group la real fans, mashabiki wa kweli, tuwe tunakutana WhatsApp, tuna chat, tunashauriana, tunakwendaje na kila kitu. Sio nimpe kazi nani hapo? Fans mmoja ambaye ni real kabisa aweke namba yake hapo, aweke namba ili nimtumie yeye kwa ajili ya kuconnect na watu wengine. That is Diamond kajaza Sudani Kusini, sio wapi huko, Umma wa Muhammad. Yo, ilikuwa sio show yake, ilikuwa ni show ya rais. Jamani, Salva Kiir anaimbaga nani? Namba ya Playboy naye bana, nitumie namba. Taziangalia namba zote hizi nione namba ya mtu ambaye kweli ni mshabiki ndakindaki, aishawahi kuniposti. Kama wewe unaamini kabisa unataka tuwe pamoja katika group moja, shabiki wa kweli, weka namba hii. Video nitaisave, nitaangalia namba moja baada ya nyingine. Tutengeneze group letu la WhatsApp, tuwe tuna chat, tunashauriana. Baba Levo, badilisha msuko huu, weka mweupe, weka mweusi, weka namba hapo. Umma Muhammad Subhanahu wa Ta'ala ni nao, amuelewi. Bile voba Tompo, call me Tompo, why not? Mwijaku, fanya kazi zako. Usinifatefate mimi niko kwa tajiri, wewe umekaa kwa kapuku huko, shida zinakupiga. Unataka kunitoa kwa tajiri, unanishauri mimi Mwijaku? Bwana Mwijaku, wewe unatokea Kazula Mimba, Kigoma Kazula Mimba, kijiji kinaitwa Kazula. Ni vijijini nawe. Mimi niko town. Utashauriwa na mtu akazula mimba naye? Mwijaku bade. Kwa Diamond stoki labda nifukuzwe. Ukishafukuzwa Baba Levo inabidi uende nawe Baba Levo, bado umo. Sitoki. Pumbavu. Namba kibao watu washikaji kweli wananikubali. Weka namba, weka namba, weka namba, weka namba. Kama kweli unanikubali weka namba, tufungue WhatsApp group la kwetu si wenyewe mashabiki ndakindaki. La kwetu wenyewe group letu. Ili mtu anakuja tena nishauri eti toka kwa Diamond niende wapi? Wewe ungekuwa kwa Diamond ungetoka. Subiri nifukuzwe. Tanicheka wiki. Nifukuzwe mnicheke miezi 6. Kapo. Kwa sasa hivi acha nitambe. Kuna katarabu kamoja kale, acha mimi nijitambe, nijitambe. We ujitambe, una nini Mwijaku? Watu wanajaza Sudani Kusini huko, sio Sudani Kaskazini. Nasema kama ni shabiki wa kweli weka namba hapo.
Tumalize hiyo biashara. Tunafungua group letu, tukichambwa sehemu group linaenda kupambana. Naenda kwenye mapambano. Hamna tajiri kuchambwa, ni vita. Yes. Mtu anahitaji utetezi na mimi mtu wa kunitetea kwenye vita huko. Nywele mbaya zina ubaya gani hizi? Na Rayvanny leta mambo ya show majozi. Haya bana Rayvanny, maisha yanaendelea. Nilitoa ngoma yangu nikakaa kwenye trendi, ukatoa ngoma yako Woza, uje unitoe. Nashambuliwa sana na hao vijana kutoka usafiri. Ah jamani, watu mtu unaona yuko na live na watu eti ndio chaji inaisha. Hizi simu nazo bana, ndio maana Diamond amenunua macho matatu ya milioni 3 sijui na 800,000. Hela ya bajaji unanunua simu, ni hatari nayo. Hapo ndo inaonekana ni chawa guarantee. Mwaga namba, weka namba ndugu yangu. Hizi namba ukisikia hapo baadaye unakaa unaangalia moja baada ya nyingine, tunatengeneza group. Sawa baba. Niko na mpambe suka ameshashika shaba na upara kama amelambwa na tembo. Happy game. Natangaza mara ya mwisho kama upo tayari tukutengenezee kwenye group letu za wale real fans wa Baba Levo, weka namba yako ili tukuigize kwenye group, and then baada ya hapo tutakuwa tunajadiliana kwenye group nini kinafanyika, tufanye nini, tufanye nini. Kama hawajui, nina goma lingine na Diamond, nikitoa linaachia tena hilo lingine wale 2021 Baba Levo featuring Diamond Platnumz again again. Nisimshirikishe Diamond, nikamshirikishe nani? Wa Nigeria wanatuma. Leo nimeangalia kwenye simu ya Diamond pale DM, Naomi Campbell. Naomi Campbell anatuma message, Diamond afungui. Naomi Campbell. Achana hizi Naomi ziko hapa Tandale wapi, Masaki sio wapi. Campbell Marekani. Ame DM Diamond anaangalia tu, inabakia nyeusi vile vile. Mimi ni nani nisiwe karibu na Biggie? I'm happy for that. Still I enjoy. Tompo eti ni msuko mbaya. Msuko una ubaya gani wewe mpumbavu? Una chuki tu. Hii ndo raha mtu ukishakuwa uko kwenye game. Ukienda live watu 700 buku hivi. So live mko 9 tu. Mnajadiliana nini watu 9 ndugu yangu? Ni kikao cha harusi. Weka namba tukutane nao, wakileta midomo tunaenda kupambana nao kwenye midomo huko huko kudadadeki. Tunaelekezana tu upande wa vita. Sasa hivi ni vita. Niko tayari kwa vita. Redio zingine hazipigi, shusha. Jamani, hata kama mna magomvi na Diamond, mimi ananihusu nini? Nyimbo ni yangu. Mimi ni ndugu yenu, tuko pamoja miaka yote. Pigeni ngoma. Nyimbo sio ya Diamond, ni yangu. Hampigi. Tumeshaanza kuchukiana. Sina kosa jamani. Nina dakika 5 tu za kumaliza hivi. Yaani kama mtu hajaweka namba yake hapa tutavurugana.